Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha popote ulipo kwa moyo mkunjufu mno na kwa utukufu wa Mungu wetu aliye hai. Mie wako Ismail Said, na hii ni channel yako ipendayo ya Ex Imam TV. Kundi ni lile la Hizbul Masihi, the Gospel of Jesus to the Muslims. Hebu tupate ombi ndipo tupige hatua kwa uwezo na kwa mamlaka ya Mungu aliye hai, mfalme asiyekuwa na mfano, mwenye mamlaka, mwenye huruma kwa waja wako. Naomba msamaha, nipe nguvu kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu naponena na watoto wako na watazamaji kwa jumla, nifahamishe mimi kabla sijafahamisha ama kutoa lolote lile. Naomba mwanzo hadi mwisho utuongoze, tubainishe ukweli na ukweli utuweke huru. Katika jina la mwanao Yesu Kristo aliye hai nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Mpendwa, naamini kwamba Mungu amekulinda na amekuhifadhi. Kwanza naomba radhi, maana sikuwezewa kuanza mkutano kama alivyoahidi, kwa sababu niliwaambia kuna hitaji gharama si chache, lakini kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu niliwaalika Waislamu wa pale misikiti miwili pale nilikwenda nikawaalika, kwa uwezo wa Mungu aliye hai, bado na imani kwamba kesho nitaanza mkutano ule. Kwa hivyo naomba radhi, maana hatufanye kwa nguvu zetu wala hatufanye kwa kujionyesha, tunafanya vile Mungu anavyotujalia. Lakini kando na hayo, mafundisho ni mengi, si lazima viwanjani. Sasa nimeonelea leo kidogo tuweze kuangalia fundisho moja linalosema haya mafundisho ya Kiislamu ni hatari. Haya mafundisho ya Kiislamu ni hatari. Sasa elewa lugha, sijasema mafundisho yote. Nimesema haya mafundisho. Sasa kwa Kiswahili ulichokizoea naweza nikatumia baadhi ya mafundisho ya Kiislamu ni hatari. Na kwa wale ambao wamejaliwa hamaki, hasira, basi wakisikia hivyo tayari hawataki kujua unakwenda wapi, nini unakwenda kuzungumzia, zinapanda. Lakini naamini kwamba wewe unayenitazama utakuwa na subira ikiwa umejitolea kusikiliza mawili matatu. La pili na la tatu na la kuendelea, na kushukuruni sana kwa kuweza kutazama channel hii ya Ex Imam TV. Basi ikiwa hoja subscribe, tafadhali fanya hivyo kwa unyenyekevu bila kulazimisha kabisa, kwa hisani yako. Share na wenzako pia, uwaambie wa subscribe please. Ni jambo rahisi tu, ni jambo rahisi bwana. Yeye kuna channel fulani, huenda kuna mawili matatu, subscribe. Na by the way hulipishwi subscribe, hulipishwi kitu, ni free, ni free kama sijakosea, na bado sijakosea. Kushare pia ni free, lakini pengine itakugharimu kwa sababu utakuwa online kwa kutumia hiyo gharama yako, lakini si kwamba unaposhare subscribe na mtu kuna gharama utatozwa. Ndugu zangu wa Kristo, naomba mwelewe kwa nini watu wengi wanahamaki. Juzi na juzi, siku zote juzi jana nilitoa mafundisho kadha wa kadha, lakini kuna fundisho ambalo umeona ni kama niligusa kwenye kidonda hakijaiva vile. Fundisho la Uislamu hununua watu. Mmoja akaniambia, rafiki yangu mzuri huyo Muislamu, hata hakuna haja ya kusikiliza upuzi. Sasa kama ukusikiliza umejuaje ni upuzi? Rafiki yangu, hebu ingia kwenye kiatu cha akili, wacha kasumba.
Umesema umesikiza kidogo, una haja kumalizia. Haya, sasa wewe ndio unasema wewe ni msomi. How comes wewe unasema umesikiza kipande? Si, ni kama leo mie nimechukua kitabu cha mtu kama hiki, nikasoma maisha ya Nabii Muhammad, nkaruka dibaji chapa ya kwanza, nkaruka, nkaja hapa maisha ya Nabii Muhammad, nikarudia, nikasema bwana, hii kitabu hata sina haja ya kuendelea nacho, basi mimi nitakuwa na akili timamu kweli? Sikiliza mtu pointi yake. Huu ni wasia, napenda by the way. Ni vizuri kutoa wasia. Sikiliza, na kama huna time ya kusikiliza, hakuna haja uharibu bando yako bana, utaumia kichwa. Na Ismail Saidi haumie chochote. Nataka niwape sasa, kuna maneno sikutaka kuyatamka mwanzo mwanzo, lakini sasa nataka niwaambieni, chochote utakachofanya katika YouTube hii, wewe ndio utaumia kichwa. Mimi lengo ni kufundisha, na nitafurahi sana kama utafuatilia tukana afanye, lakini mimi nafurahi sana. So unajua kuna faida sana wewe kufuatilia YouTube yangu, ama hujui? Kuna faida kubwa sana. Sijasema faida ya kisenti, faida kwamba hata kama utakuwa hujamalizia mkanda, kuna kitu ushaona na hakitatoka nafsini mwako. Kwa hivyo wasia huu leo, naomba tuangalie mafundisho ya ajabu, na haya mafundisho yanakuja yanarudi pale pale, Uislamu hununua watu. Kisha katika haya mafundisho ya leo pia kuna kitu kinaitwa takia. Sasa nitavibeba viwili katika mafundisho ya leo. Kisha naomba Muislamu yote aniambie hivi vitabu ni vya kwenu ama vya kwetu. Nitaangalia kitabu hiki, nimeamua sana nikichungulie hiki kitabu hiki cha huyo Al-Farisi. Kwa nini tukubali tafsiri yake ya Kiswahili tunayotumia kisha hiki mkikatae? Yaani hii hapa ni pazuri, hapa ni pabaya. No, mambo hayaendi hivyo. Na kwa nini nimeamua kukipitia pitia, lakini nitakuwa nakilinganisha na vitabu vingine vya Kiarabu? Kwa sababu watu wengi wanadhani kwamba yaliyomo ndani si ya maana, ila ni mawili matatu. Yamo ya maana ya kuweza hiki kitabu peke yake hiki unaweza ukakitumia kumfundisha Muislamu kujua Uislamu anaoujua aliyouzoea ni tofauti na yaliyomo ndani. Hiki peke yake hiki, ikiwa hujui Kiarabu ama English. Muhammad alikuja na mafundisho ya ajabu katika vita vya Handaki. Sitakwenda huko katika vita zaidi, huko kwenye vita katika historia ya Muhammad, na karibuni hivi nairudia, nifika mkado wa 13, nataka niimalizie malizie. Lakini katika vita vya Handaki palitokea ya kutokea. Baada ya kuangalia hicho kitabu, pia nitaangalia kitabu leo, nitatumia Ibn Hisham, Siratun Nabawiyya, Ali Ibn Hisham, hiki hapa, na nitachungulia kwenye juzu ya tatu, juzu ya tatu katika vita vya Handaq, Ghazwatu Handaq fi Shawali sanatul khamsa, yani mwezi wa Shawal sanatul khamsa, mwaka wa tano baada ya Muhammad kuhama kutoka Makka kuja Madina, pashapita yani miaka mitano kwa hesabu ya Hijria. Kisha juzu ya tatu nitachungulia ukurasa wa 139, kisha nitaruka kidogo nije 140. Hapo ndipo nitaangalia kwa kulinganisha kisa hiki na kisa hiki, lakini takuwa ni mtovu wa nidhamu, wala si lazima, lakini mimi binafsi kwa leo sitaki niende zaidi bila kunukuu aya hii ya Biblia, na naomba isikilize kwa makini. Nitanukuu aya mbili tatu, kisha uniambie wewe mtazamaji, kwa nini tusitoe ukweli. Naomba tusome Yohana sura ya Yohana, nianzie Yohana, Injili ya Yohana, chanaangalia Yohana sura ya 8 aya yake ya 46. Yohana 8:46. Nitaisoma, nisome kitabu chengine ndani ya Biblia, kisha nitulinganishe Kisha tulinganishe na haya mafundisho hatari sana haya. Yesu anasema katika kitabu cha Yohana sura ya 8 aya yake ya 46, ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona nyinyi hamunisadiki? Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa mimi, yani Yesu, nina dhambi? Na nami nikisema kweli, mbona nyinyi hamunisadiki? Hili ni swali waliomjua Yesu kibinadamu wakati akishuka na utukufu wake ameuacha, akavaa mwili wa binadamu, anawauliza, huu muda nimekaa na nyinyi, nimetembea na nyinyi, nimekula na nyinyi, nimekaa, nimewalisha mikate. Je, ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye kuwa na dhambi? Kimya, kimya. Tusome hapa hapo Yohana. Kuna kitu tafadhali naomba uangalie, mafundisho hatari, yana takia, yana uongo, yana hatari sana katika imani ya Kikristo. But nikisema hivyo pia ni uchochezi. Hivyo vichwa vyenu hivyo vimejaa mambo mengi sana. Samahani, turudi katika kitabu, tuende katika kitabu cha Petero wa kwanza. Petero wa kwanza sura ya pili, First Peter chapter 2 from verse 1 and verse 21 and verse 22. Inasema, kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi. Hapo na pashikilia vizuri. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Nukta naombe sikutoke kichwani mwako. Hila haikuonekana kinywani mwa Yesu Kristo, haikutoka hila kinywani mwake. Nirudi katika Yohana nifunge chapter baadaye. Yohana sura ya 10, Yohana sura ya 10 aya yake ya ngapi vile? 10, 10:36. Yesu anasema 10:36 kitabu cha Yohana. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia wanakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Kipengele hapo, Baba alimtakasa. Sasa twende hizi aya kama umezisikiliza vizuri na aya nyingine ambazo siwezi nikazinukuu. Hapo ndipo ninashanga sana leo kumlinganisha Muhammad ibn Abdullah na Yesu Kristo ni jambo la ajabu sana. Narudia, jamani wa Kristo, hata kama tunasema kati ya Muhammad na Yesu nani aliyetuma katika ulimwengu wote, tunajaribu kutumia hii lugha kulingana na akili za hawa marafiki zetu. Lakini Yesu na Muhammad umlinganishe, no, hivi vitu havitaingia akilini kiqurani, kibiblia, kihadithi, kihistoria, haiwezekani. Kando na kwamba kawacha utukufu, kaja kapitia katika tumbo la Mariamu, haitawezekana. Kihadithi za Waislamu, kiqurani no, kibiblia ndio usiseme kabisa. Sasa ukitaka kujua neno hila halikuonekana kichwani mwa Yesu Kristo, kinywani mwa Yesu Kristo. Neno hila, hila ni uongo, kutumia hila kumdhuru mtu, kutumia hila kufanya hivi. Sasa wao Waislamu wanaposoma barua za Paulo, sasa nataka kwanza niende na akili zao, wanasoma kwamba niliwapata kwa hila, niliwapata kwa hila. Sasa neno hili hila, wakasema Paulo si mtume kwa sababu ana hila. Lakini nini maana yake pale? Sasa kwanza tutafsiri vile walivyozoea kwamba hila ni uongo.
Lakini utakapolitafsiri neno hili lionekane liko upande wa kwao, watalikataa. Lakini likionekana liko upande wa kwetu, hawataki kuangalia nukta inayofuata baada ya neno hila. Wao wanafata tu hila na wanasema Paulo si mwongo, ni jambazi, ni hivi. Kwa maneno yao. Ndani ya Qur'ani hakuna aya inasema Paulo ni mwongo. Ndani ya Biblia hakuna Biblia inasema Paulo ni mwongo, bali ukiangalia past tense ya maisha ya Paulo ndio utakuwa na kichwa ambacho kimejaa akili nzuri, lakini ina ubovu ubovu fulani. Sio kama naeleweka. Sasa kwa naona hii nimesema kwamba mafundisho ya Kiislamu ni hatari. Katika vita vya Handak, sasa rudisha akili. Vita vya Handak, vita ambavyo nitakuja kuvielezea kwa kunukuu vitabu. Waislamu wako Madina, kuna makabila yamekusanyika, Wayahudi walikuwa pale, Waarabu wakaja kuwapiga Waarabu wenzao, kumpiga Muhammad. Lakini kwa sababu ya historia, lazima Myahudi apenyezwe ndani, aonekane aliungana na Waarabu ili Myahudi azidi kuchukiwa. Unakumbuka katika darasa ambalo nilikuwa naendelea nalo, waadui wa Waislamu juu ya Wayahudi wanatafuta kitu. Kuna msemo ushawahi kusikia unasema, fisi akitaka kumla mtoto wake, yule mtoto wake aliyemzaa, humsingizia kwamba mbona wewe wanukanuka kama mbuzi vile, eh? Wewe wanukanuka mbuzi ama wanukia nukia mbuzi vile, harufu ya mbuzi hivi, kitamba ashamla. Sasa lazima kije kitu cha kumbandikia Myahudi ili aonekane ni mtu hatari ulimwenguni, kwa sababu tu Myahudi alimkataa Muhammad kwa hoja. Sasa vita vya Handaki wakavamiwa, Waislamu walikuwa na dhiki mno, dhiki sana, kiasi cha kwamba mpaka kila mmoja alikuwa anakata tamaa. Tutakuja kuelezea baadaye. Sasa sikiliza katika kisa kimoja katika hivyo vita, wakati wamezingirwa, naanza na kitabu hiki cha Al-Farsi. Wakati wamezingirwa, niko katika ukurasa wa 59. Wakati wamezingirwa hawajijui mwisho wake ni nini. Sikiliza kitu kilichofuata, nitakusoma polepole. Mtume alimtuma mtu aende, sikilizeni vizuri, nitapasoma taratibu nikielezea. Uislamu unanunua, penda chukia. Uislamu unatumia uongo. Uislamu unachochea. Hapo patauma kidogo. Haya. Mtume alimtuma mtu aende kwa kificho, akamwitie baadhi ya wakubwa wa Bani Ghatfan, Waarabu wa kabila Bani Ghatfan, akamtuma nendo kanitie wakubwa wa Bani Ghatfan, wale viongozi wao waliokuwa wanauhusuru mji wa Makka, maana wameuzingira. Wakubwa hao walikuja, wakubwa walikubali wa Bani Ghatfan, na Mtume akafanya shauri nao wataka waache kuhusuru na warejee makwao. Yani Mtume amaita wale maadui, njoni jameni, njoni tafadhali tuzungumuze nao. Wakakubali, wakaja kumsikiliza, akawaambia msiendelee kutupiga vita. Tuendelee kusoma. Na warejee makwao, na Mtume atawapa yani thuluthi tatu, atawapa asilimia tatu, asilimia 3 ya mavuno ya tende ya Madina ya mwaka huo. Baada ya kusemezana sana, wale wakubwa wa Bani Ghatfani walikubali ile rai ya kwenda zao na jeshi lao na watu 6,000 na kuwaacha Makuraishi na Mayahudi peke yao wapigane na Mtume na watu wake. Nimesema ati hii ni hongo si hongo? Utasikia ni katika vita tunaendelea. Amewaita, amewaambia. Nakumbuka pale Mtume ni mgeni, si kwake, ile mali si yake, ni ya Answari wenyeji wa Madina. Anawaambia jameni, sasa hii imeshindikana, tutakufa humo ndani eti.
Hawa munitie. Unajua 3% ama sehemu ya tatu ya mali ni kubwa, nitakupeni atende, nitakupeni bwana ya mwaka huu. Wakakubali. Kisha hawajaondoka mabwana hawa na shauri hili hawakupeleka kuwapelekea wenzao. Mtume aliwaita wakubwa kwa, sasa kwa ajili ya nsipasome sana, kwa ajili sasa, baada ya kuwashauri, hajashauriana na wenyeji mali anayotaka kutumia kuwahonga wale watu ili wawache vita juu yake. Sasa baadaye wanataka kuondoka, ndipo sasa Muhammad akaita viongozi wa mji ule wa Ansari waliomkaribisha, akawaelezea, akawaambia, bwana, nimeshauriana nao watu wamekubali kuwapa kitu ili watu waachilie. Sasa wale wenyeji wa Madina walikataa kwa ufupi, wakamwambia no, hawa Bani Ghatfani hawajawahi kula mali yetu, hawajawahi kutushinda. Kama ni vita wacha kiumane, sisi tuko tayari. Unanipata? Hebu twende sasa katika point nyingine. Sasa wakakataa, vita vikawa vinajiandaa. Sasa alipoona Muhammad hawa Answar wamekataa kuungana kumpiga vita, kuchukua mali yao wahongane. Sasa sikiliza tena, pale pale, hiyo nimeuruka ukurasa wa 60. Pale pale aliondoka akawendea wakubwa wa Mayahudi. Oh, sorry, wacha nianzie juu. Baada ya siku tatu hivi tangu kuja yale majeshi, alijipenyeza usiku Mwarabu moja mtukufu. Hapa naomba pia upazingatie vizuri. Baada ya siku tatu wale Answari wamekatana mali yao, Muhammad hawezi ukaitumia, ni yetu, hao hawajawahi kushinda, tuache tupigane nao. Kama unaogopa tutapigana nao. Baada ya siku tatu tangu hivi tangu kuja yale majeshi, alijipenyeza usiku Mwarabu moja mtukufu kabisa katika Bani Ghatfan. Wale wale ambao aliwaita wakawa wamekubali mali. Sikilizeni, wale wakubwa. Sasa mmoja katika Bani Ghatfan akakula chemba kwa sababu Answari wamekataa mali yao. Walipokwenda wale viongozi wa Bani Ghatfan Waarabu wakarudi kambini kwao, mmoja akachomoka kisirisiri akamrudia Muhammad. Sikiliza maneno aliyomwambia na sikiliza Muhammad alimwambia nini. Akamwambia katika Bani Ghatfani, akaja mpaka kwa Mtume. Mwarabu huyu alikuwa akiitwa Bwana Nuaim, Bwana Nuaim bin Mas'ud, Nuaim bin Mas'ud. Alipofika kwa Mtume alitoa salamu na akamwambia Mtume kwa siri maneno haya. Akamwambia Mtume kwa siri maneno haya, Mungu. Sasa hayo ni maneno ya yule mkubwa mmoja katika wale wakubwa wa Ghatfan. Yes. Akamwambia maneno haya kisiri, amponyoka wenzake wajua anakwenda wapi. Akamwambia Mungu amenifahamisha ukweli wa dini yako. Mkubwa anamwambia Muhammad, wawili tu bila mtu mwingine. Eti Mungu amenifahamisha ukweli wa dini yako, basi nakupa habari kuwa mimi ni moja katika wafuasi wako, wala hapana yoyote anayejua habari hii isipokuwa mimi na wewe. Yaani yule Mwarabu kando na kuja nile jeshi lote kumpiga Muhammad, kumbe ndani alikuwa amesilimu kisiri, na alikuwa hakuna sasa anayejua isipokuwa ni yeye na Muhammad. Umeona takia? Nimekwambia fundisho litabeba ABC. Umeona takia? Yumo. Wanapanga wale kwenda kumfamia Muhammad, anasikia, anampelekea habari. Kila wanapanga anampelekea habari, anamwambia mimi nimesilimu, mimi ni mfuasi wako, lakini hakuna anayejua ni mimi na wewe. Tuendelee. Wala hapana yoyote anayejua habari hii isipokuwa mimi na wewe. Basi sikiza anavyosema huyu mkubwa, niamurishe nifanye jambo lolote la kuondolea wenzangu Tabu hii walionayo. Basi Mtume, kwa sababu mimi ni Muislamu kisiri, wale Waarabu hawajui mimi ni Muislamu, takia yangu naitumia, niamrishe we Muhammad nifanye nini ili niondolee nyinyi Waislamu wenzangu shida hii, lakini wewe tu ndio unanijua, wengine hawanijui. Niamrishe mimi nitafanya. Aha. Mtume akamwambia, wewe ni mtu mmoja tu peke yake, utafanya nini? Wewe ni moja, sisi tunakuwa wengi tumeshinda, utafanya nini? Jibu, Muhammad anazidi kumwambia, kama unaweza kufanya kitu basi jaribu. Watu wawili, kama unaweza kufanya kitu basi fanya nini? Jaribu. Tupamalizie nini Muhammad namwambia afanye nini? Jaribu kuwagombanisha hawa adui zetu wenyewe kwa wenyewe. Jaribu sana, jaribu wewe ambaye ni Muislamu asili, hawa viongozi wasiokuwa Waislamu munakaa nao kwenye meza moja, wanajua wewe si Muislamu. Wewe jaribu kuwagombanisha hawa, jaribu kuwagombanisha hawa wenyewe kwa wenyewe. Hii ndio kazi hii, itafaulu. Usiku huyo bwana Nuaim akawafikia rai hii, akapata, yani akakubaliana Muhammad, akamwaga Mtume, akaondoka akaenda zake. Usiku huo ulikuwa wa giza kikubwa, hapana aliyemuona bwana huyu wakati anatoka na wakati anarudi. Nataka nifafanue hapo kabla sijaendelea. Wakristo, najua huenda hayataingia akilini mwenu, najua, lakini naomba Roho wa Mungu awaguse mielewa hayo mambo. Ndio nimesema hivi vitabu msisome tu sehemu moja. Nimeamua kutumia Kiswahili maana kinapatikana kwa haraka na wengi wanajua Kiswahili, lakini nitachungulia pale the same same story inapatikana pale. Muislamu ambaye anaficha Uislamu wake takia, anakubali kuja mpaka na maadui wanafika kwenye kambi wa Uislamu kulingana na fasiri sasa. Kwanza kitabu wako pale, mipango yote ya kumaliza Uislamu, ya kumuua Muhammad, yeye yupo. Wote waliokuja pale Makuraish from Mecca, Banu Ghatafani jamaa zake, na Wayahudi wenyewe wenyeji wa pale ambao washapenyezwa kwa hiyo makundi. Sasa ni makundi matatu. Huyo bwana alikuwa rafiki yao sana wote hao watatu. Huyo nani? Huyo Nuaim. Nuaim alikuwa rafiki yao sana, haya makundi matatu. Sasa Muhammad anampa kazi, kumba wajue ni Muislamu yeye, nenda ukawagombanishe, nenda uweke fitina, wagombane. Na mwisho wagombana nini? Qur'ani yenyewe inasema nini? Walifitnatu ashaddu min alqatl, fitina ni mbaya hata kuliko kuua. Qur'ani yenyewe inasema fitina ni mbaya hata kuliko kuua. Sasa Muhammad anatumana fitina. Mimi najua kitu kimoja, Wakristo tumelala, Wakristo tumelala. Na wacha niwaambie, tulale tu, tutakutana na Mungu. Tuamke, tuache mzaha, tuache mzaha. Kama kweli tuna hakika Yesu yuko mbinguni, tujifunze. Kama hatuna hakika, tuachane nayo. Sasa sikiliza kwa haraka, ashapewa kazi. Alikwenda kufanya kazi gani? Siwezi kupasoma pote, jichukulie hiki kitabu. Na usisome tu nukta, soma herufi baada ya nyingine. Akaondoka. Alipoondoka akawaendea Wayahudi, akawaambia hawa Makuraishi wamepanga lakini msiwaambie, msiwaambie kabisa. Si mnajua mimi rafiki yenu, msiwaambie kwamba Muhammad amepanga hii, kwamba Makuraishi wamekubaliana, Waarabu yani wale Makuraishi wamekubaliana kukaa na Muhammad. Kwa hivyo nyinyi Wayahudi mtakuja kuuawa, mtawachwa hapa peke yenu. Alipomaliza fitna akaenda kwa Makuraishi akamwambia, nyinyi Makuraishi mnajua hawa Wayahudi wamepangana kubaki na Muhammad na kuachana vita, kwa hivyo mfanye hivi, muwaombe.
Sasa hawa Wayahudi wawaombe wale Makuraishi. Kwa nini nisipasome ndugu yangu? Wacha nipasome. Pale pale aliondoka akawendea wakubwa wa Kiyahudi, akawabishia mlango wa ngome waliokuwemo. Hao wakubwa wa Kiyahudi na watu wao walikuwa ndani ya mji wa Madina wakiwangojea Makuraishi na Bani Ghatfani waruke ile handaki waweze kuingia, maana ile handaki walichimba mtaro. Sasa ikawa hawezi kungamia, wanyama hawezi kuruka, ama kama ni mtu kuruka lazima kuna shida. Sasa ikawa Wayahudi wako mjini wanawasubiri wale waingie, Ghatfan na Makuraishi. Kwa hivyo akawaendea Wayahudi pale pale ndani ya mji, akawaambia maneno gani? Akawaambia, Bwana Nuaimi alipopiga gohodi, wakubwa wa Kiyahudi walitambua sauti yake, mara walimfungulia, kwani yeye alikuwa rafiki yao mkubwa kabla hajasilimu. Alipofika, yani kabla Uislamu wake haujadhihirika, alikuwa rafiki yao mkubwa, walikuwa wanampa siri. Alipofika ndani, wakubwa wote walimwangukia, wakawa wanamuuliza habari. Bwana Nuaimi akawaambia, sikiliza, uongo ametumwa na Muhammadi na uongo anakwenda kufikisha. Akawaambia, nasikitika, anawaambia Wayahudi, nasikitika sana kutoa siri za jamaa zangu. Sasa anajifanya kwamba kuna siri kutoka ameona kwa Ghatfan. Kwa hivyo anawaambia, nasikitika bwana Nuaimi, natoa siri hii kutoka kwa jamaa zangu. Twende. Lakini emenibidi niseme, kwani katika kuitaja siri hiyo pana faida kwenu nyinyi rafiki zangu na kwa wao pia jamaa zangu. Nimesikia mnongono kwa Makuraish na Bani Ghatfani wanafanya shauri kwenda zao, wakuacheni hapa hapa, wakuacheni hapa hapa. Alipoamba hiyo habari ni maneno marefu. Sasa wanashtuka, wampanga Ghatfani na Quraish, maneno ya uongo wagonganisha. Sasa akawaambia mfanye hivi, mwaombe wale Waarabu wapatie vijana 30 wenye nguvu, wawe kama rehani ile, maana mpeleka mtu kitu mara ashikilie, muwashikilie ili kwamba wakitoroka mtawachinja hao. Akamaliza kwa Wayahudi, akaenda kwa Makuraish akawaambia, akaenda kwa jamaa zake akawaambia. Sasa wakawa hawa makundi matatu hawaaminiane. Swali la msingi, huyu alichokifanya, hayo ni mafundisho gani? Yesu Kristo aliye hai, andiko nasema hila haikuonekana kinywani mwake. Ndipo unaona ndugu yangu, dadangu, hatuwezi kusimama kukabiliana na kufikisha ujumbe kwa Waislamu, maana kuna mafundisho ya ajabu, na mafundisho kama hayo ni ya Mungu. Swali tu, si tu sema tu ni ya Mungu, kugonganisha watu, kutukanisha watu. Qur'an inasema, Qur'ani sura ya 5, Qur'ani sura ya 5 aya yake ya 64, 5:64, Qur'an nasema, na Mayahudi walisema, Qur'ani sura ya 5 aya 64, na Mayahudi walisema mkono wa Mwenyezi Mungu umefumba, hatuone kupata mali kama zamani. Sio, bali mikono yenu ndiyo imefumba, haifanye kheri ila kudhulumu na kupokonya, na wamelaaniwa kwa sababu ya yale waliosema. Lakini mikono yake Mwenyezi Mungu iwazi, hutoa apendavyo. Kwa yakini yaliyoteremshwa kwako, yani kwako Muhammad, kutoka kwa Mwenyezi, kwa Mola wako, yatawazidishia wengi katika wao au Mayahudi waadui na kufuru, na tumewatilia waadui na bugdha baina yao mpaka siku ya Kiyama. Kila mara wanapowasha moto wa vita, Mwenyezi Mungu anauzima, na wanajitahidi kuleta uharibifu katika ardhi, lakini Mwenyezi Mungu hasimame nao na Mwenyezi Mungu hawapendi waharibifu. Hiyo aya inabeba vipengele vingi, lakini chukua vipengele kidogo. Yaliyoteremshwa kwa Muhammad yatazidisha bugdha na hasira kila wanapotaka kuwasha moto. Hapa naomba uelewe, naomba upatafsiri katika akili za kiroho. Hapa naomba ya tafsiri katika akili za kiroho. Hiyo ni Qur'ani. Historia imesema. Je, ikiwa yule Mwarabu alifanikiwa kugonganisha watu jamaa zake, akagonganisha Waarabu, Wayahudi walikuwa wajui amesilimu. Je, na wakati wetu huu unaonaje? Wakati wetu huu waonaje we? Narudia pale pale na sitapawacha. Ndo naona kila tunapopanga kwenda kuwafikia Waislamu, yupo mtu amejifanya kuwa Mkristo mzuri, hata ni pasta. Na ukisema hivi watu, mimi najua hata nitakosa marafiki kwa sababu ya kusema hivi, lakini la msingi sijatoka na mtu, ninanukuu vitabu. Yuko mtu anawasikiliza, si ajabu atakuwa anasema haleluya, lazima tuende tuwahubirie Waislamu, haleluya, katika jina la Yesu Kristo, twende tuwahubirie Waislamu. Mkimaliza tu, siku hizi si lazima mtu asafiri. Siku hizi kuna WhatsApp za pa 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 pa. Wanamwambia hapana, usiwaruhusu kuja kutuhubiria hawa, tia fitina. Anakwenda kwa mweka hazina, anakwenda kwa wazee wa kanisa ambao wana uwezo, anawaambia jameni, tuna mjengo huu, tunahitaji kujenga hii injili, tutahubiri. Kaulize makanisa wewe unayoshiriki wewe, ni effort gani wamefanya kuwahubiria Waislamu? Effort tunazofanya ni hilo nitarudia wewe, ni kuhubiriana wenyewe kwa wenyewe, na hiyo ndio wamemaliza. Angalia hiyo, huyo Nuaimi alivyocheza huo mchezo. Na Qur'an sema nini? Tutawazidishia fitina na bugdha. Kwa hivyo ndio naona tunaishi kwa ugomvi. Leo imebaki sisi kutukanana. Ndio jana nikasema kama si nini viongozi. Sasa Nu'maini wa sasa amefanikiwa kutugombanisha sisi wenyewe kwa wenyewe. Kanisa hili ligombana na hili, kanisa lile ligombana na lile, basi wao wanacheka tu. Ndio naona wana ushujaa mkubwa kusema hii dini itakwenda zaidi, maana wanajua washatukoroga. Ndio naona tena unapokuja na mafundisho kama haya watakuangalia kwa jicho lingine. Akumulikaye mchana, sijui Waswahili wanasema usiku huchoma. Ndio naona kila wakati wanatuapiza Wakristo, amkeni, huu si uongo na buni. Kisa hicho hicho utakipata kama nitangulia katika kitabu cha Ibn Hisham juzu ya 3, unasoma kuanzia ukurasa wa 30 139 kutoka Ibn Ishaq, wa qama Rasul sallallahu alaihi wasallama wa ashabu fima wasafa Allahu min al-khawf wash-shidda lidhahiru adhuhum alayhim wa ityanuhum iyahum min fawqihim wa min asfala minhum. Qala thumma inna Ayn ibn Mas'ud ibn Amir ibn Unayf ibn Tha'laba ibn Qanfad ibn Halali ibn Hilawa ibn Ashja, majina mengi, bin Ghatafan, maana Ghatafan ni kabila. Ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah inni qad aslamtu, alimwendea kama vile kisa mimi ni slimu. Wa inna qaumi, lakini watu wangu mimi, lam ya'lam islami, hakuna anayejua kusilimu kwangu. Famarani bima shaita, niamrisho nataka nifanye nini? Hawajui Uislamu wangu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamwambia innama anta fina rajul wahid, wewe bwana kwetu wewe ni mtu mmoja tu, utafanya nini kwetu sisi? Basi kama utaweza fanya hivyo. Anamwambia fa inna liharbu khud'a, kwa sababu vita ni uongo. Hii jihadi yetu sisi, hii jihadi yetu sisi ni khud'a, maana yake ni uongo, ni hila. Jihadi hii Muhammad anasema nini? Jihadi, vita ni hila, unatumia hila. Hii hapa. Na hakuna jihadi kubwa kama kupigania Uislamu, kama kuinua Uislamu. Nitakuja kutoa hizo hadithi. Kwa hivyo wako tayari kutumia hila kwa namna na kwa sampuli yoyote ile. Ndugu zangu wa Kristo, mimi si mtaalamu na hayo nasema, pengine tumezoea msisimko, tuache msisimko, tuingie katika uhalisia. Hapa katika kisa hiki tumejifunza mambo mangapi? Kuna takia ndani ambayo narudia imefanya pakubwa sana, iko takia kubwa. Hivi mnavyosikia kwamba Europa tumemaliza, ni takia tu ndiyo ilifanya hiyo kazi yote. Na wengine wanasema Europa sijui wapi, hata hawajai kanyagwa naona kwa mitandao. Tuogope Mungu, tuogope Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa vitu kama hivyo vipo, vinafanyika, vinatendeka, kugonganisha hapa na hapa na hapa. Ndipo naona saa hii, nataka niwaambie ukweli, vipo vitu vingi nitakuja kuvitoa. Hatuna salama mpaka tukubali kusikiliza. Kanisa lolote litakalojitahidi kutaka kuwafikia Waislamu, takia itatumika kwa hilo kanisa. Mafundisho na hilo nishalifunja katika mkanda wa takia yataingizwa ya kuvunja watu moyo. Na kama utaonekana kwamba unataka kutoa ukweli ulivyo katika Uislamu, utafutwa ushirika, utafukuzwa na utaambiwa una ruhusa kuwafikia Waislamu, maana wamo Nu'main wamo ndani. Sasa nakupa sasa jina Nu'main. Nu'main huyu hapa, jina lake hapa, acha nikupe 50 na ngapi, uisome, andika nikupatie herufi yake vizuri. Anaitwa Nuaim, anaitwa Nuaim. Nuaimu yupo, wamejaa. Nuaimu wapo, wamejaa wengi sana. Sisi tupo tu. Waona, mimi mara nyingine nasikitika. Hivi kweli nyewe wa Kristo tuna hakika na mbingu? Mbona hatuchangamki changamki vile? Nimetoa mafundisho kadha wa kadha, si mengi vile. Mimi sina mafundisho mengi. Naomba oshee mikanda hii, subscribe, like, alika wenzako katika channel kama unaona kuna kitu cha kupakua, ili Mungu atukuzwe. Tumfanyie Mungu kazi kwa utukufu wake, na tusipochangamka tunamalizwa na kanisa itabaki haitamalizwa, lakini wale wenye imani dhaifu hivyo ilivyo. Maana sasa watu hawasome Biblia. Wachana na haya mafundisho yanayosema watu hawasome Biblia. Watu akunambia hii channel ingekuwa ni ya comedy, ingekuwa ni ina subscribers wangapi? Wewe mwenyewe unayetazama ungekuwa umeshare kwa wenzako wangapi? Ya komedia tu. Sijasema comedy ni mbaya, comedy inachekesha ikiwa ina nidhamu yake, inasaidia kuondoa unacheka cheka. Kuna zingine mbovu. Na sijasema kwamba ijaze subscribers kama komedia, nimetoa mfano. Kusoma hatutaki, kusikiliza hatutaki. Je, tuna hakika kizazi chetu kitasalimika na hii takia? Mungu atubariki, Mungu atuongoze. Na popote ulipo, nawashukuru sana wale ambao mnazidi kusimama na mimi ili ule mkutano usikwame. Naomba sana na wewe pia kama popote ulipo unaweza ukasimama na mimi, nambari hapo juu kwa je utaiona, unaweza ukasimama na mimi ukatuma chochote. Nambari ya M-Pesa ni 0725 508 108, 0725 508 108, 072 07 075 075 508 108, 075 0725. Mbona 0725 508 108, 0725 508 108. Tushikamane, tufanye kazi ya Mungu aliye hai. Hebu tufunge kwa ombi. Utupendaye katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kipande hiki ambacho ni kirefu, naomba nsiwe nimekitoa kwa ajili nyingine, ila kwa ajili ya kufichua yale ambayo ni kweli si mepesi, kwa sababu ya kuhofia maisha yetu kwamba tutauawa, tutateswa, lakini wewe unaweza.
Naomba uzidi kunipa pumzi, maadui wadhalilishe, maana najua wanaomba sana wasikie siku moja nimelala, lakini naamini Yesu huenda wao watalala wakaniacha mimi na kuhubiri. Mimi naamini wanaweza na una nguvu, na siwaombee wafe, bali naomba wakujue, wakuamini, hata wakilala walale ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa kusikia. Katika Yesu Kristo aliye hai nimeomba na kuamini. Amen, amen. Tukutane wakati mwingine.